Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, baada ya usajili wa Musa Bala Conte, lakini pia ukafuata usajili wa Offen Chikola kutoka ndani ya klabu ya Tabora United, sasa umefuata usajili wa Kinda Abdulnasir Muhammad ambaye anatokea ndani ya klabu ya Mlandege ya kule visiwani Zanzibar. Bwana, kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga tumeona taarifa hiyo na Yanga amemtambulisha kama mchezaji wao na tunakwenda kumshuhudia kwenye msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara akiungana na mastaa wengine kama hawa ambao nimekutajia ambao tayari ameshakwisha kukamilisha usajili ndani ya klabu ya Yanga. Sasa kupitia kwenye ukurasa huo wa klabu ya Yanga bwana, wameweka utambulisho wa mchezaji huo alafu wakasindikiza na yanayosomeka hivi: Young in age, mature in football, Casemiro ni mwananchi. Ndicho ambacho wamekiandika kupitia kwenye ukurasa huo wa Instagram. Bana, ni moja kati ya makinda ambao kabla hata ya dirisha la usajili kufunguliwa alikuwa anahusishwa sana, lakini pia ukiachana na Yanga kuhusishwa, Azam FC pia walikuwa ni moja kati ya timu ambayo inahusishwa, na kulikuwa kuna taarifa ambazo zinazungumza kwamba Casemiro ni mchezaji wa klabu ya Azam FC. Kwa hiyo sijui Yanga wamemalizana malizanaje, lakini iko hivyo kwamba Yanga amemtambulisha Abdulnasir Mohamed kuwa mchezaji wao kwa msimu wa 25-26 akiungana na wachezaji wengine wapya ambaye ni Musa Bala Conte pamoja na Offen Chikola. Sasa mapokeo yakoje mara baada ya Yanga kumtambulisha kinda huyo? Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram tumeona komenti mbalimbali za baadhi ya mashabiki wa klabu ya Yanga, lakini pia wapenda soka na watu wengine ambao wamekuwa wakilifuatilia soka la Tanzania, lakini pia na watu wengine ambao wamekuwa pia wakimfuatilia Abdulnasir Mohamed. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga, huyu anasema mwamba kabisa, karibu kwenye kijani na njano. Anasema deal done, anasema Casemiro wa bei ya jioni. Anasema welcome Casemiro Jangwani. Anasema hii timu itatua kwa kisukari. Jana imemtambulisha Lampard wa Morogoro, leo tena Casemiro wa Zanzibar. Hello, sio poa. Anasema huyu nasikia ni kama unawachanganya Mavambo na Kante afwa sawa, afu wasage. Yaani huyu anazungumza kwamba mnamchukua Mavambo alafu namchukua na Kante, Lasane Kante, moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alafu unawasaga alafu unampata Abdulnasir Mohamed. Ndicho ambacho amekizungumza. Unasema huu ni sawasawa na wachaji 11 wa Simba Sports Club na benchi lao la ufundi. Nasema amekuja sawa. Unasema mido ya mpira hii. Unasema nimekaa toka saa 6 nasubiri haya sasa wananchi. Sawa. Unasema simfahamu ila nina imani na rais. Kwa hiyo ni moja kati ya watu ambao wanazungumza kwamba hamfahamu Abdulnasir Mohamed, lakini ana imani na rais kwa kufanya usajili wa mchezaji huyo. Mnasema Casemiro kiungo wa mpira Zanzibar 1. Mnasema alikuwa timu gani? Anauliza hivyo, alikuwa ndani ya klabu ya Mlandege. Mnasema Zubimendi wa Unguja kabisa huyu. Mnasema upande wa pili sijui sawa. Mnasema wananchi, mnasema yeye katambulishwa bila promo, acheni ubaguzi, wachezaji wa ndani ni besti sana, ni vile tu hawapewi heshima. Mnasema sijawahi kuona mchezaji sawa anayetoka Zenji alafu ni mbovu, anajaribu hiyo, na pengine huenda pia akawa amechukua ama amekompea na wachezaji ambao wanatoka Zanzibar ambao wanakipiga kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Leo tunaona uwezo wa Mudathir Yahya Abbas, lakini pia tunaona uwezo wa Faisal Salum Feitoto, tunamuona uwezo wa Beki Kisiki kabisa, Ibra Baka. Kwa hiyo anazungumza kwamba hajawahi kuona mchezaji anayetoka Zenji alafu akawa ni mbovu. Unasema huyu ni sawa na spare za magari sawa. Mwingine anasema welcome, mwingine anasema tushaanza kumiminika kwake. Mwingine anasema Casemiro asije kuwa kama Shehani kazi yake saa kushangilia kwa magoli kwenye benchi la ufundi. Bana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga mara baada ya Yanga kumtambulisha Kinda Abdulnasir Mohamed ambaye amesajiliwa ndani ya klabu hiyo na sasa anakuwa ni mchezaji wa tatu mara baada ya Musa Bara Conte, lakini pia Offen Chikola, na sasa amefuata yeye. Atakayefuata mwingine hatujui ni nani, lakini pia tutakuja pia na taarifa hizo kwa sababu tumeona Yanga wameanza kushusha vyuma vipya kwenye kikosi chao kuelekea kwenye msimu wa 25-26, na tayari tumeshakwisha kuona taarifa ya kuboreshwa mkataba Mudathir Yahya Abbas ambaye yeye ameongeza mkataba. Kwa hiyo kama ambavyo alizungumza msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, alisema watakuwa na taarifa ya wale wachezaji ambao wamekubaliana nao na au wameachana nao, lakini pia watakuwa na taarifa ya wachezaji ambao wameongezea mkataba, lakini pia watakuwa na taarifa ya wachezaji ambao wamewasajili. Kwa hiyo kuna vipengele vitatu ndani ya klabu ya Yanga: wale ambao wameachana klabu, wale ambao wameboreshewa mkataba na wale ambao wameingia ama wamesajiliwa ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo ni kusubiri na kuona. Kwa sasa tuko kwenye dirisha kubwa la usajili, mambo ni mengi. Yanga tayari wameendelea kushusha vyuma, tayari Offen Chikola, tayari Musa Bala Conte, na sasa ni Abdul Nasri Mohamed ambaye ameji
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.